Warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wa darsa yetu hii ya Taalimu Lmutaallim. Hapa ni kurasa wa 46, Alfaslu tasiu fi shafaqati wannasiha, ni katika huruma na nasaha. Huruma inafahamika ni kumsikitikia mwenzako kwa zito linalompata, ndio huruma. Na ndio maana kama ni mama akimwona mtoto analia, anambeba, anamnyanyua, kwa maana lile ambalo linampata linamuumiza na yeye. Kwa hiyo huruma wanaita sikitiko pia kwa lile jambo la mwenzako. Wenzetu wa Kenya wanahitaja vizuri, kwa sababu ni ile ile rahma imetoholewa ikapelekwa kwenye Kiswahili, kwa hiyo wanaita ruhuma. Sisi huku twaita huruma, lakini yasa usawa ni kuiita kama wanavyoita wenzetu ruhuma, sawa eh? Basi hiyo ni hali ya shafaka. Kisha kuna nasaha, ni kule kumtakia mtu heri. Akimwona na jambo analifanya, unamwambia usifanye hivyo, aache. Ukimwona ana njia, unamwambia ongoza na njia hii, itakusaidia kufika haraka utakako. Yote ni nasaha. Kwa hiyo hata kule kumwelekeza njia, hata kumuona mtu anatengeneza baskeli yake, lakini umeona pedeli imekaa hivi, lakini bado kakazana huku tu, kwamba toa kwa hapo. Nasaha maanake unamuona kabisa yule atapata tabu sana, na mimi sitaki apate tabu eh. Kwa hiyo katika hali ya kumtakia mwenzako jambo zuri, jambo la kheri, hiyo nayo ndio nasaha. Yambaghi an yakuna sahibu lilmi, kunatakikana kuwa mwenye ilmu, yani shekhe, mwalimu na hata mwanafunzi awe ni mushfiqan, mwenye huruma, nasiha, mwenye kumtakia kheri mwenzake, ghaira hasidin, asiwe mwenye hasadi. Falhasadu yadhuru wala yanfau, kwani hasadi inadhuru wala hainufaishi kamwe. Wakana ustadhuna Sheikhul Islami Burhanuddin, alikuwa ustadhi wetu Sheikhul Islami Burhanuddin rahimahullahu yaqul inna ibna almuallimi, hakika mtoto wa mwalimu yakunu alima, anakuwa mjuzi, maanake naye anakuwa alimu. Yani mtoto wa mwalimu aghalabu naye anakuwa mwalimu. Yeye alikuwa akitegemea nini akisema hivyo? Asema lianna almuallima yuridu an yakuna talamidhuhu ulamaa, sababu siku zote mwalimu anataka wanafunzi wake wawe mashekhe, wawe ulamaa. Hajapatikana mwalimu ambaye afundisha lakini hataki watoto wajue, hataki watoto wafikie level. Kuna fahari nyingi sana kwenye mambo ya elimu. Wewe mwenyewe ukiwa shekhe, kuna fahari. Ukabahatika mwanafunzi wako akasoma vizuri sehemu, wasema yule mwanafunzi wangu yule. Akabahatika akapata cheo shekhe sijui wakata sijui shekhe wani, wasema yule shekhe wakata ile mwanafunzi wangu yule. Basi kuna manzila pale, kuna raha kidogo inaongezeka. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye anataka watoto wake wasome waishie risalatani ndio yaishe. Sasa kwa lengo kama hilo la kwamba mwalimu lengo lake watoto wasogee mbele wala wasibaki walipoishia, ndio maana Mwenyezi Mungu naye analeta sawa eh? Yuridu an yakuna talamidhuhu ulama fabibarakati itikadihi, kwa baraka ya itikadi yake hiyo, wa shafakatihi, na huruma yake, yakunu ibnuhu alima, anakuwa mtoto wake alim. Elimu hii inakuwa ni automatically wakati mwingine unaweza kukuta juhudi inayotumika ndogo tu au ya kawaida tu, lakini Mwenyezi Mungu akafanya jambo kubwa. Maadamu mzee wake ametumia juhudi kubwa kwa wengine, basi hii juhudi ndogo atakayotumia kwa mwanawe pia saa nyingine ukakuta inaleta matunda. Wakana yuhka, ilikuwa inaelezwa inahadisiwa, anna sadra al-ajalli Burhan al-aimma rahimahullahu jaala wakta sabikhi libnaihi, shekhe huyu aliufanya muda wa kusoma wa watoto wake Asadri Shahidi Husamuddin na Sadri Saidi Tajuddin Rahimahumallahu taala. Wakta lahawati lkubra, ni wakati wa dhuha, wakati wa asubuhi kubwa. Wakati wa asubuhi kubwa inamaanisha wakati wa kupanda jua sana, kama ni kuanzia saa 5 hivi na kuendelea, jua lishaanza kuwa kali. Huo ndio muda wa kuwasomesha watoto wake. Baada jamii lasbaqi, baada ya darasa zote, mesoma hawa, kasoma hawa, kasoma huyu huyu, kisha ndipo anawafundisha watoto wake. Wakana, na walikuwa watoto wake, yaqulani, wanasema tabiatuna takilu watamallu, tabia zetu ile nature, ile maumbile ya kikawaida, huwa mtu kuna muda ukifika unapoteza appetite ya kusoma au ya kufanya kazi. Na wao nao wakasema ikifika muda huo tabia yetu inachoka na inakimwa, fi dhalika alwakti, katika wakati huo. Baba yao baada ya kuyapokea malalamiko yale anawajibu, faqala abuhuma, akawajibu baba yao, innal ghurabaa, hakika wageni, watu wanaotoka mbali, wa aulada alkubarai, na watoto wa wakubwa, pengine na hapa hapa mjini, lakini ni watoto wa mawaziri, watoto wa watu gani, watu wakubwa wakubwa. Yaatuna ni min aqasil ardhi, wananijia mimi kutoka ardhi za mbali mbali huko, mwingine katoka huko, mwingine katoka huko. Fala budda min an uqaddima asbaqahum, hapana budi kutanguliza darasa zao, wasome kwanza wale. Haina sura nzuri mtu katoka, kwa mfano kama hapa tulipo, awe mtu katoka Kijirini kama Mwalimu Burhani, alafu amekuja asisome, yani wajua kabisa hapa nikifanya mchezo muda utamuishia na atakuwa hakupata chochote, haina sura nzuri. Au mtu atoke Zingibari huko, atoke Moa aje kusoma, alafu usema ah, mimi ngoja nianze na hawa mpaka kufanya hivi, amekosa muda, haingii akilini. Fabibarakati shafakatihi tafawaqa minahu, kwa baraka ya huruma yake hii shekhe huyu walishinda watoto wake, waliwashinda ala akthari fukahai ahli lardhi, wengi katika wanawazuoni wa nchi ile, fi dhalika alasri, katika zama hizo, fil fiqhi, katika fiqhi. Watoto wake wakawa wameifahamu fiqhi vizuri kushinda mashekhe wengi wa wakati huo. Kwa hiyo kwa vitu vingine sio vya kuposti eh? Vitu vingine sio vya kuposti, lakini pia na watoto wa walimu nao hawatakiwi kujilegeza sana eh? Kaona tu kwamba elimu basi itakuja hivi hivi, nao wafanye bidii eh? Inna wa in ahsabuna karumat lasna ala alansabi nattakilu nabni kama kanat awailuna tabni wa nafalu fawqa ma faalu. Hayo ndo maneno barabara ya watu wa ilmu ambao nasabu zao zilitangulia kuonekana nzuri nzuri eh? Wanatakiwa waseme kama walivyosema hao wenzao eh? Ama yale ambao wanasemewa ni yale wanaoambiwa innal fata man yaqulu ha ana dha walaysa alfata man yaqulu kana abi walaqad taakhara alaqwamu wama qasadu naila almakarimi waktatafu bikana abi. Watu wengi wamechelewa kutafuta mambo mazuri wakajitosha tu na baba yangu alikuwa hivi eh? Kwa hiyo tu balance kote na kote. Kama mtoto wa mwalimu basi hata kama ashughuliki, asomi, atwalii, mwacheni yule babake mwalimu atajua tu. Haiji hivyo eh. Basi tuishilie hapa kwa leo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah, tutakuja kuendelea katika darasa zijazo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.